Mimi niliandika recommendation kama ile, lakini kwa kupea kipaumbele embassy nikafika, nikaongea na ambassador, na mmemuona ambassador mwenyewe amekuja Mombasa County zaidi ya mara moja kulifanikisha hili letu la sisi kwamba ndio first slot inaanza kuelekea Indonesia. His Excellency Governor, baada ya kuona hivyo tumepewa sisi kila mwanafunzi shilingi 30,000. Department mimi na hakika haitokuwa ni yenye kulala under elimu scheme. Tunajua tuko na wanafunzi wetu wako Indonesia, kwamba tuketi kwa mwaka nzima kusitefutwe kitu ambacho kwamba angalau ni pocket money ya kuwafikishia wale wanafunzi walioko kule. Na mimi nawaahidi.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بفضلك سبحان ربي العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Good morning everybody, wale ambao wako present. Nashukuru Mwenyezi Mungu leo hii tuko hapa kwa ajili ya jambo moja, kwa ajili ya wale ambao wanaenda Indonesia scholarship, na kuna amana ambayo His Excellency the Governor alipromise kuwa atawapa at least each student 30,000 shillings ili iwasaidie wakati wana travel, na leo hii hiyo amana imekuja na we want officially kuipresent kwa students ambao ni 17, wawili tayari washachukua, kwa hivyo 15 ndo wako hapa na sisi. Wawili tayari natarajia walikuwa wasema wamesafiri ama huenda wakasafiri leo. Kwa wale ambao wako hapa tutawapa zile amana, na wale ambao hawako pia tumechukua parents wao ama ndugu yake amekuja hapa na tutamkabili ile amana ya kutoka kwa His Excellency the Governor. His Excellency the Governor wishes you inshallah a very good journey pale ambapo mwaenda, na pia safe journey, na inshallah take care of each other mkiwa kule, na Mwenyezi Mungu awajalie muende mufaulu na murejee mkiwa na hizo masters na hizo degrees ambazo mweza kufanya huko. Na shukrani yote inshallah yatoka kwa Department of Education, na naye Mama Salma pia alicontribute, tunamshukuru pia kwa hilo jambo kwa yeye alicontribute in this event, alhamdulillah. Kwa hivyo tunashukuru wote ambao walihusikana, na Dr. Mwarali ambaye yuko hapa leo, alikuwa hayuko, yeye ndio alhamdulillah pia alicontribute kwa kuandikia recommendation letters, na alhamdulillah hiyo recommendation letters ndio imefanya leo hii alhamdulillah mmeweza kupata pia. Nitampisha kabla ya daktari, nitampisha Husni naye azungumze mawili matatu, then tutaendelea na ratiba yetu. Husni, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, everyone. Hamjambo. So mine will be very, very brief. Two things. One, I want to congratulate each and everyone for your dedication and also to congratulate you for being very patient, especially that you all know that you're leaving your family, you're leaving your friends, you're leaving everyone behind to take up another journey that is very far from your vicinities. Najua it's not something easy, it's very difficult. Most of you are attached to your families, are attached to your friends, and everyone who actually you have engaged here at Nurturing Stars and elsewhere where you've been. Number two, a lot has happened throughout your journey. Vitu vingi sana vimepitia tangu muwe wadogo mkiinukia mpaka sahii. This is a different step that you guys are taking in your lives. And this is a different narrative that you're going to meet and make elsewhere. You're going to meet new people, other people, everywhere and elsewhere. My biggest motivation to you is that all what has happened is not important. All what has happened is not important in your lives. Vitu vyote vimefanyika si muhimu.
Vitu vingine vote ambavyo vimefanyika juzi, jana, last week, some other weeks are also not important. What is more important is what is going to happen after today, which is you guys going to take a different life, going to take a different journey, and you're going to meet other people, new people. That is more important for your life because this is a different life that you guys are going to meet. So lastly, nikimalizia, just to give thanks to everyone. And the thanks that I want to give is actually the people who have nurtured you tangu mukiwa muko high schools. I know this journey started when you guys were in high school. Sindio, if I'm not wrong. And the main mandate of Nurturing Stars is to mentor children, ama to mentor youth.
Nani atakuzungumza upande huu? Nani?
And you people have been mentored.
Ramla. Ha?
And the people that have mentored you are just here with us.
Mariam utazungumza na sasa nataka huku.
Samir, Kina Bilal, Dr.
Utazungumza Sheikh?
Noor, and the core team. And these people have made you who you are today. So huko mnapoenda, muregeshe shukurani zenu in only one thing. The best thing ya kuregesha shukurani ni vipi nyinyi mutaweza kufaulu katika maisha yenu mkiwa mko skuli. Like your character, your personality and everything will define who you are. Sawa? So finally, I want to thank everybody's ambazo zimechangia katika maisha yenu. His Excellency the Governor amekuwa akitoa shukurani, akiwasaidia Nurturing Stars and whoever other body that was part of it. Mimi naomba nipeleke shukurani na Mwenyezi Mungu awasaidie, asimame na nyinyi. May Allah accept it from you and us. Thank you so much.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi nitakuwa mfupi wa maneno. I like to congratulate all of you first. I know we had so many engagements the other time when we were meeting with the governor. So congratulations. We are 17 from Mombasa. It's a huge milestone that we are having. And our prayers is that these 4 years, may Allah make it easy for you. It's a new environment and we are here. Always know that there are people behind, that anytime there's anything, we are just a call away. Secondly, I want to emphasize what the governor said, that when we are going there, let's have one thing in our mind, that is just to study, come back home, and give it back to our community. That is our mandate when we are leaving Mombasa. The other thing that he mentioned is us being resilient. It's a new environment, it's a new country. We don't know how it's going to look like. Today we are living, some of us are emotional because there are people that we are connected a lot that are going to travel. It's not going to be an easy thing. We are going to miss them. We are going to miss the work that they were doing in the community. But alhamdulillah, at the end of the day, what we want the most is to see our community thriving. And there's no better way than using education. Lastly, I just want to thank the governor kwa sababu he's been a champion of education and youth empowerment. So shukrani za dhati kwa His Excellency Abdulswamad Sharif Nassir, bila kusahau Department ya Education tuko nao wako hapa mbele, Mama Salma Nur na timu yake yote iliyowasaidia hawa watu. Kusema kweli wamefanya kazi kubwa sana na tunawashukuru sana wote waliowasaidia mpaka mkapata hizi scholarship. Na wengi zaidi, kuna wazazi wenu, kuna marafiki zenu. It hasn't been an easy journey. I remember there's a time hapa tukitafuta hadi connections za Huduma Center, muende kule mupate good conduct, si ndio Husna? So it's so many bodies have played a part, and for us it's just to appreciate and acknowledge each one of them, na bila kuwasahau nyinyi wenyewe, because this has been a it has been a journey. It's not that you are picked ukapatiwa scholarship. You had to do some interviews, ya kwanza, ya pili, ya tatu, waongoja ticket, waongoja sijui majibu, na wengine pia waliokosa pia tunawaombea Mungu atawapatia njia zingine. So kumalizia ni kwamba sisi tunashukuru kila mtu, tunawapongeza na tunaomba mkienda kule msijali. Lengo letu ni moja, yaliyotokea kitu chochote cha nyumbani najua itakuwa ni changamoto. Kuna watu wataacha familia zao, kuna watu wataacha mandugu zao, lakini education ni lazima tuweke kipaumbele. Tusafiri miaka 4 itakuwa kama siku kadhaa tu, twende turudi ni salama, na tukija serikali ya kaunti iko hapa katika uongozi wa Abdulswamad, tutafanya bidii kupitia kwake na watu pia wapate zile ajira.
And then at the end of the day, there's one thing that huwa tunawaambia watu wetu wa Nurturing Stars. You always have to give back to community. Usiende kule umepata kazi ukirudi and then you forget your community. You have to give back. Mimi leo nikisaidia moja, I expect you also to help someone else. Tukienda hivyo moja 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 moja, community yetu yabadilika. Mambo yote mabaya tunayatoa, tunaweka mazuri. So shukran sana. Alhamdulillah, tutakuwa hapa, tutafanya ile wajibu wetu wenye governor ametuachia hapa, sisi wenye tuko hapa mbele tuwapatie ile amana yao. After hapo tutaenda ni zetu. Shukran, asanteni.
Karibisha waziri sasa.
Tayib, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza mimi napongeza, wacha nianze na Mama Salma kwanza, juhudi ambayo kwamba imefanywa kwa kupitia County Government of Mombasa, Department ya Education, juhudi ambayo kwamba imefanywa na mama yetu Mama Salma katika kulifanikisha hili la scholarship la wanafunzi wetu kwenda Indonesia ni la kupigiwa mfano. Japo naweza nikasema kwa kupitia Department ya Education, uongozi wake His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir, ni hatua kubwa ambazo kwamba sisi kama department tayari tumeshazipiga kwa kufuatilia hili suala la scholarship. Sasa hivi tuko na wanafunzi 66 wako Kampala International University, na wote hao wa Mombasa County wanafanya mambo ya medicine. Japo scholarship yenyewe sio full, wao wanalipa 60%. Sisi kama Mombasa County kwa kupitia mkataba wetu baina ya Department ya Education Mombasa County kwa kupitia His Excellency na Kampala International University, tayari kuna wanafunzi wetu kule wamepewa ofa ya 40%, na wote hao hawafanyi department zingine, is only department ya medicine. Hili ni la kupigiwa mfano la Mombasa County. Tayari sisi ilikuwa tumeenda mbio. Mimi ni mmoja ambaye kwamba nimesafiri kwenda Uturuki zaidi ya mara moja kwenda kutafutwa njia za wanafunzi wetu hawa wa Mombasa County wataweza kupewa nafasi namna gani kwenda kusoma Uturuki. Na hivi juzi pia nimetoka huko na ninatarajia anytime soon kutakuwa na mikataba ambayo kwamba tutasign sisi kama department ya kuanza kuwapeleka wanafunzi wetu pia kwenda kusomea Uturuki. Twasema kama Mombasa County, policy zetu sisi ni milango yetu iko open kwa kila mtu. Ikiwa una mawazo uko nayo, uko na connection ambazo kwamba wewe uko nazo, hatukuzikatai sisi kuzikubali, wala hatuna kinyongo na mtu yoyote ambaye kwamba wa Mombasa na asiyekuwa wa Mombasa, kwamba kuna opportunity imepatikana, sisi tusiweze kumpatia opportunity kama ile. That's why recommendation ambayo kwamba zilitakiwa kutoka upande wangu, I didn't hesitate. Mimi niliandika recommendation kama ile, lakini kwa kupea kipaumbele embassy nikafika, nikaongea na ambassador na mmemuona ambassador mwenyewe amekuja Mombasa County zaidi ya mara moja kulifanikisha hili letu la sisi kwamba ndio first slot inaanza kuelekea Indonesia. His Excellency Governor, baada ya kuona hivyo, tumepewa sisi kila mwanafunzi shilingi 30,000. Department mimi na hakika haitokuwa ni yenye kulala under elimu scheme. Tunajua tuko na wanafunzi wetu wako Indonesia, kwamba tuketi kwa mwaka nzima kusitefutwe kitu ambacho kwamba angalau ni pocket money ya kuwafikishia wale wanafunzi walioko kule. Na mimi nawaahidi, tayari nimeongea na ambassador, mukianza masomo yenu kule within a short period of only 3 months, inshallah nitakuja kuwatembelea Indonesia nijue progress ya masomo yenu yanaendelea namna gani. Mbali na hapo, tarajieni kwamba Mombasa itakuwa na mchipuko wa scholarship nyingi. Tayari tuna wanafunzi wetu Technical University of Mombasa, 12 students, wote wanafanya medicine, full scholarship kutoka Mombasa County.
Hatukutarajia kwamba tuletewe na huyu wala tupelekewe na yule. Yote ni juhudi yake His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir na juhudi ambayo kwamba inafanywa na Department ya Education. Bila kuwasahau vijana wangu hao kutoka Nurturing Star, ndugu yangu Samir, ni kuhusika na Bilal, hao wengine ambao kwamba siwafahamu majina, lakini naweza nikasema mimi kama waziri, zile tuition center zote ambazo kwamba ziko Mombasa hapa, lao si Mwenyezi Mungu, His Excellency Governor, na kupitia hawa vijana wangu wa Nurturing Stars, tuition kama hizi zimekuwa tayari zimekufa, lakini wamefanya juhudi kubwa sana kusustain. Amira ananikumbusha hapa, pamoja na director wangu alikuwa anakujia chairman wangu hapa, founder wa hizi vitu. Twasema shekhe, inafanywa kazi kubwa sana ya Nurturing Stars. Utaona Bilal kila mahali ako hapo ameshikilia mic, Samiri uko hapo ameshikilia mic, ndugu yangu Husni hapa Governor's Office, utapata media zetu sasa we are really shining kwa sababu ya vijana wetu kama hawa ambao kwamba tumewachukua sisi ndani ya Mombasa County. Sasa hili ni la kupigiwa mfano. Hatutaki kujenga chuki na mtu yoyote. Nyinyi ni wetu, na ambaye kwamba hako na sisi pia hapa pia ni nani? Ni wetu sisi, na tuko tayari kumsikiza mtu yoyote. Hakuna ni mtu fulani wala ni mtu fulani, hapana. Umekuja na idea, kuna connection ambayo kwamba umeipata, sisi tuko tayari kuifanya connection kama ile, kitu ambacho kwamba hatukitaki. Hakuna dictatorship hapa. His Excellency Governor is not a dictator. Ukija kuanza kudictate, hapo ndipo sisi hatuwezi kusikizana na wewe. Hakuna mambo ya dictation. Masala yawe open. Ni recommendations zitakuandikwa, ziko tayari kuandikwa, kwa sababu tunataka wanafunzi wetu wasome. Baada ya hapo sisi wenyewe we take charge. Namna gani wanafunzi hawa watakuwa ni wenye kusafiri au ni wenye kusaidiwa kwa njia ingine yoyote. Na nina hakika mutakapoenda nchi yoyote ya kigeni, nisikizeni vizuri, hakukosekani misukosuko. Mujue, sijui Sudani ilikuwa ina misukosuko mingi sana mimi niliposoma kule, lakini mujue nchi yoyote ya kigeni utakapoenda kutakuwa na misukosuko hapa na pale. Vilio venu hamuna pa kuvipeleka isipokuwa ni wapi? Mombasa County. Na tuko tayari kusimama na nyinyi tuhakikishe kwamba kila mmoja pale alipopelekwa amesoma kwa njia ifaayo. Kwa haya machache mimi nasema tumpongezeni His Excellency Governor, amelivalia njuga hizi 17 ni 21 scholarship. Natarajia mwakani from 21 scholarship tutapanda sisi mpaka 50 what. Na kila embassy ambayo kwamba tuko nao hapa, nchi zetu za nje ambazo kwamba zina offer hizi scholarship, hatujalala, bado tunaenda mbio, na ninahakikisha mimi kama Department ya Education tukishirikiana na mtu yoyote ule ambaye kwamba ni mwingine, tukimhusisha mama yetu Mama Salma, inshallah litakuja kufanikiwa, na uvumishi ulioko, utesi ulioko, kwa uwezo wa Allah pia utafanyaje? Utakuwa ni wenye kumalizika na takuwa katika timu moja kuiendeleza hili dau la education. Kwa haya machache, pongezi tunazitoa kwa vijana wangu wa Nurturing Stars, pongezi tunazitoa kwa Department ya Education, mwisho twatoa pongezi zetu kwa His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir. My brother Amiri huyu hapa. Najua ilikuwa nimesafiri mimi na nikashangazwa sana ile hafla namna ilivyofanywa na ambassador namna alivyofanyaje, alivyopokelewa hapa. Hakukuwa kuna chief officer, hakukuwa kuna CEO elimu scheme, hakukuwa kuna waziri katika mahala kama pale, lakini successful event ambayo kwamba imefanywa, Amiri ametuonyesha kipaji halisi kwamba anaweza kuhandle mambo ya nini, mambo ya department. Tumpeni heko bwana Amiri. Na watakieni kila la kheri katika safari yenu. Sitokuwa na la ziada. Tumeunda grupu yetu, grupu kama hiyo haitafungwa. Anytime, 24 hours, challenges we are facing here and there, mnaweza kufanyaje? Mnaweza kutueleza. Na watakieni kila la kheri katika safari yenu, na Mungu afanye nini? Awabariki. Kwa haya machache nasema asanteni.
Hamjambo? Ya salama. Natumai kutoa shukurani kwa His Excellency Governor Abdulswamad Kwa huu msaada mkubwa ametufanyia, na mimi kama mzazi natoa shukrani kubwa. Pia pande education Mombasa natoa shukrani kubwa pia, na kwa wenyekiti pia, na wazazi wenzangu ambao wako hapa, na wanafunzi pia ambao wanasafiri pia, natoa shukrani kwa kila mtu. Jambo la kusema mimi kama mzazi hapa nasema kwamba wanafunzi ambao wanasafiri nchi kama vile nchi za nje kama vile Indonesia, itakuwa ni vizuri nyinyi wanafunzi mjue kila nchi ina sheria na kila nchi pia haiwezi kuwa kama hapa kwetu Kenya. Kwa hivyo ni kila mtu atii sheria za nchi na kila mtu ajue jambo limempeleka pale ni kusoma, na pia Mwenyezi Mungu awasaidie. Shukrani zaidi ni kwa mama ambaye asemekana ni education, Mama Salma. Mama Salma. Basi namshukuru sana, na pia sote tunamshukuru kwa jumla. Pia Bwana Excellency Governor, tuko na Mr. Waziri hapa pia. Pia kuna Dr. Amir Mraj. So tunatoa shukrani sana. So cha muhimu sana na cha msingi zaidi ni wanafunzi ambao mnasafiri. Please, hii ni nchi ya wenyewe, ni nchi kuna sheria, kila mtu awe careful. Kuna mambo kama vile maandamano, kama mambo unajiingiza kwa mambo ambayo haitafaa, si vizuri. Kila mtu afuate ile sheria na ajue kila nchi iko na sheria. So shukrani zaidi nasema kwa kila yeyote iko hapa. Bwana Osama.
Tamwalika mwanafunzi mmoja azungumze pia. Khalid.
Assalamu alaikum and good morning. Bwana Waziri, Director wa Education na host wetu ambao wako hapa. Langu takuwa very short and mengi yashazungumzwa. I just want to advise my fellow scholarship awardees because many have talked the other part of appreciating whoever was behind this successful scholarship process. We are going to a foreign country. It's a different country, so we expect to have different tradition and cultures. Let's appreciate the cultures that we are going to live in. And these scholarships usually have terms and conditions. Each one of us has been given a letter of agreement to sign. So just find time to go through all those conditions so that we make sure we become brand ambassadors of our county when we go there, so that we can increase these chances. Finally, I want to, as a teacher myself, I'm in this sector and I really appreciate the work and the input of our governor. We really needed the recommendations, as you all know, and for those who are just from Form 4, those was facilitated by the governor and the office of the education department. And finally, the one who was facilitating us, these links were just sent randomly, I believe. Some of us don't have any connection with the county government, but it was very beautiful that there was no any discrimination. Whoever was working with the county government or not, these links reached them and we were able to apply. And we had a team, alhamdulillah, Bwana Waziri. I have applied to several scholarships, but this one has been phenomenal and it was very smooth. I would like, as a county, as a department, we find those who are good with these things, because this was just a random link that was sent to us, and whoever was interested alituma, but there are some people who have these skills and they know how, probably watu walienda wakasoma nje like yourself. You need to form like a team ambayo hizi scholarships zikitoka zinatoka very many, but unfortunately tunapata a government directive one day to deadline. So hii tunashukuru the dream team ambao kina headed by Mama Salma na kina Bara, kina Mirfat, hawa watu beyond midnight, wale Indonesia huwa wako 4 hours ahead.
So wakiamka saa 2 tunapata directions. Make sure you have this, make sure you have this. Sisi huku kwetu ni saa 10. But wajua vile you don't want to miss these opportunities, you send a text na alhamdulillah sijui wako nchi gani hawa watu, they reply instantly. So alhamdulillah, I want to appreciate everyone, the governor for giving us the token. It will really, really help us kiasi tufike huko and the process starts to flow. So langu ni hilo, and to my fellow scholarship awardee, let's stick together, let's go and fulfill our purpose ambayo ni kupata the education that we are going to. Na inshallah when we come back, we give back to the community and to our county government of Mombasa. Thank you so much.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.